Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na PCK. Huyu alikuwa ni mpenzi wake wa zamani na Wema Sepetu.
Yep.
Ya jamaa aliyemdhulumugu takriban wanasema milioni ngapi?
70 sijui.
70. Sepetu kuanzia hapa alijuta kabisa kuwa na mapenzi.
Mambo yaliyumba.
Kudhulumiwa milioni 70 alafu bado ukaendelea kuwa katika mstari.
La ndefu sana. Ni kazi sana. Milioni 70 chap.
Wema Sepetu inaonekana alikuwa na hela.
Yeah. Ndio maana akikumbuka maisha aliyoishi zamani na sasa hivi maumivu yanakuja kabisa sana. Zamani kwa nagawa pesa, unaweza kuwa zamani kwa na watu nilikuwa nasaidia kina hao, unaweza kusema, unajua kuna watu pia ambao ulikuwa unawasaidia asivi ndio wana pesa wanakusaidia, msemo ni wa mtego. Ka inspire watu wengi sana. Kwa hiyo inabidi asaidiwe na yeye arudi kwenye lea, arudi kwenye njia. Ni hatari mno, siombe kukutwa.
Sasa PCK bwana, kwanza kitu cha kwanza ameposti kwanza akiwa kwenye gari.
Mchuma mkali.
Maana kesi ni gari.
Alafu sijui kwa wapi hapo, maghorofa.
Alafu ile jamaa Dubai sana aga jamaa.
Kasi nini au
Alafu jamaa inaonekana yeye ana pesa.
PCK. Yeah, ilikuwa niko vizuri mshikaji.
Sasa nani alimpiga sasa yeye?
Si ndio hizo hizo pesa labda alizibidi alichezeshea hizo akabidi aungeunge nini, ndio maana akasimama. Kama kweli alipigwa milioni 70. Sometimes huwezi jua bado, siongelee, lakini wewe umeshasema alipigwa na PCK milioni 70 kwa mchongo ambao alikuwa ako share, tuanze kununua madini, tufanye hiki na hiki, tutapata faida, faida yake itakuwa, return yake itakuwa ni hii. Wakakaa wakanini. Kwa hiyo Wema Sepetu wana mwanasheria kwani
Wa kufanyaje?
wa kufunga? Unajua kwa sababu issue kama hiyo itakuwa mfunge mikataba ni
Kwa sababu kwanza PCK aga yupo tu. Yaani yupo, maana yake si anaweza kama Wema kweli msema wako na mwanasheria sana anaweza akamkamata eti.
Kwa sababu kama kesi ni hiyo kwa milioni 70, halafu mshikaji wake yupo mara 70 kwa sema, mara unamwona hadi uwanjani kabisa, kama kweli yani milioni 70 kweli. Una mwanasheria wako Wema Sepetu.
Au akishasamee.
Huenda anaishi kwa wema, aliamua kusamehe kama jina lake.
Ameposti hapa picha bwana akiwa kwenye gari, alafu anakuja na kusema kwamba Aristote, kwa hili umekosea sana. Mtu hata kama kafulia hana pesa, wewe inakuhusu nini?
Mwache.
Alafu nakumbuka huyo jamaa alisemaga kwamba kuna kipindi alisemaga kwamba eti tunataka kufunga ndoa.
Wema Sepetu. Na Aristote nasemaga mimi simuelewagi mshikaji.
Nani?
Aristote, huyu nani PSK?
Aristote PCK.
Simuelewagi kabisa. Yaani hapo aliandika hivyo, lakini kuna sehemu pia ka comment kwa Irene Uwoya anasema kwamba Aristote kaongea ukweli kabisa. Hana gari, hana maisha, sio kama zamani. Sasa huyu jamaa mbona haeleweki? PCK wewe uko sehemu gani? Umesimamia sehemu gani? Huku upo, kule upo, haueleweki mwamba. Lakini anakwambia ana enjoy maisha, mambo ya Dubai, yani ni kawaida kwake.
Anasema kwamba kwani wanaotembea na Uber sio watu? Sijapenda ulivyomtusi Wema, sio poa kabisa.
Umekosea.
Hapa sasa kwamba we mwenyewe ushajivometisha. Mbona kama ukweli, alafu nao unajikuta muungwana kisa watu wamemwandama Wema Sepetu, jinga tu.
Na kashajikomentisha.
Alikuwa sasa ameandika
Kashajikomentisha, mbona kama ukweli.
okay, we mwenyewe ushajikomentisha, mbona kama ukweli. Kwa ndo kwa Irene Uwoya sasa.
Si ndio ile kwa Irene Uwoya ya.
Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe umecomment kwamba akasema ukweli, mbwa wewe, mbona mnafiki sana wewe aisee. Watu wamemkataa.
Anageuka geuka. Huku yupo, kule yuko huku. Kwa maana yake umekataa mwamba.
Huyu hapa anasema kwamba nikajua nimeona mimi tu, kwa sababu kwamba da huyu jamaa ni dalili yake sijui ya uchawi. Kwa sababu kwamba jamani, mbona kama raia wote wapo against Kahama na yeye nini? Kwa sababu kwamba ndivyo binadamu tulivyo, anakung'onga kwa kujificha, anakuchekea akikuona. Binadamu tumeumbwa hivyo aisee.
Binadamu bana. Hawana shukrani.
Binadamu bwana.
Binadamu bana. Kwa ndio hivyo.
Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona Kwa sababu kwamba huyu mafaking ndio maana akaachwa na yule mwanamke wake wa Zanzibar.
Nani huyo? PCK. Alikuwa na mwanamke mwingine tena. Kwa mafaking ni mengi sana. Anafeki maisha mpaka sio poa. Future husband wa Wema Sepetu maskini.
Kwa sababu kwamba future husband ikatoa toa tamko.
Kwa sababu kwamba wewe naye ni mnafiki tu, unajitia kumhurumia wakati wewe mwenyewe post ya Irene Uwoya umeenda kumponda. Kaka, hivi wewe magauni hayakuhusu kweli?
Yaani mtu alikuwa mpenzi wako. Yaani ndio maana nani hivi nani kuna nani?
Kweli nimeona labda nikienda kucomment kule watu hawataona.
Acha nikaposti na kwangu. Nani ashasema kwamba ni Mwijaku unasema kwamba Wema si ulipataje ujasiri kuwa na mwanaume kama huyu? Ni Mwijaku.
Mwijaku
Apewe pongezi Wema Sepetu kuweza kumiliki mtu kama huyu.
afu Wema Sepetu sasa wake ana nguvu za kiume.
Yaani Wema naye bana.
Unajua sisi wanawake tutataka unapokuwa unafanya mapenzi unakuwa unatarajia hali fulani uipate.
Tunavumilia.
Sasa kama yule mwenzako anakuwa hakupatii ile hali, kiukweli kuna ex wangu mmoja
Yaani sio kwamba yani nasema yani Wema na matatizo. Wema na matatizo.
Mbisa alikuja akaruka
Aliwaka na aliandika makala ndefu sana. Watu kwamba hajakutaja.
akawa anaingia live.
Wanamwambia hawajakutaja wewe, hujatajwa wewe.
Akatafutaga upepo.
Kwa hiyo ndio una nguvu za kiume. Unajua mtu mwingine anakuamua tu anaamka from nowhere anaanza kukuongelea vibaya. Mimi nimeshanyamaza muda mrefu. Mabaya mangapi unayofahamu ya kwako siongeagi. Lakini wewe unakuja unaweza kunishambulia mimi. Kuwa na adabu sana.
Nasemaga babangu mpaka akufungulie. Nikamwambia kusamee ndo upate mtoto.
Ndio utapata mtoto. Jamani, issue hii. Hii issue alikujaga na dawa. Unajua kana hata pia tusikia atakuja hata na dawa nini akasema ni mimi Wema lazima nimweke hapa. Na kweli akatiki na yaani PCK amejulikana kupitia Wema. Bila Wema watu singemfahamu. Mimi nisingemfahamu PCK. Nisingemfahamu kwa kweli.
Sasa ndo hivyo sasa mwenzako alimpata. Yaongea sasa kwamba ulisemaga kuna gari unataka kumnunulia Tanzania ni sweetheart. Hakuna msanii hapa Tanzania ambaye yuko nalo. Anasema kwamba sasa sijui ulikuwa unatania. Unakumbuka hicho kipindi?
Yeah, nasema kwamba nataka mnunulie ndinga moja kali sana ambalo hakuna style yote hapa Tanzania analimiliki ila tu atakuwa ni Wema Sepetu. Gari na akawa na post mavideo ya magari nini. Mikwala tu mingi ya ARISTOTE, unajua mingi mno.
Umeingia sasa kwamba future husband kamind, nchi hii ngumu sana jamani. Sasa kwamba nisameeni tu lakini sijui mbona nikiona post ya huyu jamaa naanzaga kucheka tu.
Yaani
Huyo mtu anasema eti nisameeni tu lakini nikionaga post ya huyu jamaa.
anaongea mambo mengi sana hadi sio poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.